Na hapa Tunduma ni eneo maarufu la foleni na ni tabu kubwa sana. Leo nimekuja, nimetumwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimu sana. Katika maelekezo aliyonipa, moja ni kuhakikisha kwamba ninakuja huku mara kwa mara kutatua changamoto na kusikiliza wadau.
Mheshimiwa Waziri, tukifuatilia takwimu za TANROADS, zaidi ya magari 1000 kwa siku yanaingia hapa, lakini yanayovuka yanaweza kaishia nusu.
Okay.
Tunaanza kuingiza tena au vikapu.
Leo na hali zenu wazima, safari ya wapi hiyo?
Salama. Lazima hapa Lusaka.
Lusaka, Zambia.
Yeah.
Okay, mnaendeleaje?
Tumechoka sana, tumeanzisha safari jana jioni mpaka sasa hivi tuko kwenye foleni.
Umetoka Dar es Salaam jana jioni
No, Dar es Salaam tumefika tarehe 9 hapa Tunduma.
eh?
Tumefika tarehe 9 hapa Tunduma mpaka leo bado yeah.
Tarehe 9. Kwa hiyo una siku, leo tarehe 12, una siku 3 hapo.
Yeah. Tunasubiri.
Okay. Na sababu ya kuchelewa mmeambiwa ni nini?
Hapa si tunavuka zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu.
Kutoka container tunakuja tenki. Jana tumejiunga tenki saa 4 au saa 6 hivi mpaka saa hizi bado.
Ndio kazi ya kwanza kupita matenki.
Yeah. Yeah.
Haya, asante sana. Basi ndio tunafanyia kazi.
Hapa Mheshimiwa Waziri, tumezunguka wote na mimi mwenyewe nikiwepo. Amesema kuhusu barabara hii kweli itanuliwa, lakini kuna jambo nataka niliseme mimi kwamba unaona hapa mkuu wa mkoa na waziri kwenye lango la kuingilia na kutokea, nilikuwa naomba watoe watanue mlango kule, wavunje pale kwenye mbwa, sawa, watanue na hapa watanue, sawa, ili gari za empty isiwe na kusubiri.
Ndio.
Mtu yuko empty anasubiri nini? Ziwe zinapita.
Kuna ile shida ya mizani. Mimi nimekuona pale Wekesa.
Hapa Mpemba. Ndio.
Tena ilikuwa niko Kongo naangalia kwenye haya mambo yenu. Kile kitendo ulichowafanyia wale jamaa sahihi kabisa. Wewe unakwenda mbinguni. Na tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Kwa sababu gani? Hapa kuna jamu inatokea pale masaa 6 mpaka 7 hapa Mpemba.
Changamoto nyingine sasa ni ufinyu wa barabara yetu, na tulipokea ushauri kwamba pamoja na jitihada ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuzifanya za kuweza kuboresha hii barabara yetu kutoka kule Mbeya mpaka hapa, lakini zipo hatua zingine za dharura ambazo zinaweza zikafanyika ndani ya muda mfupi. Na baada ya kupokea ushauri, tuliwaambia wenzetu wa TANROADS waje kuangalia, waweze kuangalia uwezekano wa kufanya kutekeleza huo ushauri uliotolewa.
Hoja ya kwanza inahusu kichochoro hiki hapa. Kimefinya sana, si ndivyo hivyo? Nataka niwaonesheni kwamba serikali hii ni serikali ya kazi. Hapa naye mkurugenzi wa TANROADS. Kwa hivyo ninamwagiza moja kwa moja yeye atafute fedha haraka za dharura, wafanyike tathmini hapa, tutapatanua hapa mara moja, kazi itabaki mkoani, sababu hapa panahitaji tupate hilo eneo lenyewe la kupatanua, ili zile line 3 zitajengwa hapa. Jambo la pili, nimesikia nini madereva mna makusudio ya kugoma. Moja ya sababu inayowakera ni ule mzani wa Mpemba kwa ajili ya kwenda kugeuza. Nimekwisha kutoa maelekezo. Leo hii ni maelekezo yangu ya pili kwamba mkurugenzi, haraka sana tunakwenda kutafuta fedha za dharura. Tunakwenda kutengeneza mzani pale Iboya. Magari yote yanayotoka Tunduma kwenda Mbeya yatakwenda kupima kule Iboya. Hakuna mambo ya kugeuza kuja huku tena. Mzani wa Mpemba kazi yake itakuwa ni moja tu, kupokea magari yanayotoka Mbeya yanayokuja Tunduma. Hatutaki kuona gari inageuza kurudi tena huku. Meneja wa Songwe na wa Mbeya hapa, simameni wote wawili.
Ninyi ninakuagizeni hizo barabara za michepuko ambazo mmeanza kuzifanyia kazi, hakikisheni mnaziimarisha. Na mkurugenzi, wewe mwenyewe usikie, wanapokuja kuomba fedha za kuimarisha hizo barabara, muwape nguvu. Shime, mtunze amani yetu. Hilo ndio jambo la msingi na jambo la muhimu kabisa. Hakuna lisilozungumzika, yote yanazungumzika. Asanteni sana na Mungu awabariki. Muendelee kudumisha amani, muendelee kuipenda nchi yetu, fanyeni kazi za kujenga familia zenu na za kujenga maisha ya taifa letu sisi wenyewe.